Tatizo lishatokea na mimi sielewi nini kinaendelea.
Kwa hili sidhani kama inaweza kasovika ndugu yangu. Hivi unajua Vanessa ametaja jina lako? Vanessa ametaja jina lako. Sasa wewe unahisi mimi nitamwambia nini Miranda? Si msala huu ndugu yangu.
Unajua kuna muda napata wasiwasi sana. Unajua kwa sababu imeingia namba ngeni. Si unanielewa?
Yeah.
Na mimi simfahamu Vanessa.
Lakini mimi naona wewe upo sahihi. Kwa sababu wewe ndio unajua udhaifu wa Miranda. Kwa nini usimfuate Miranda? Unalionaje hili swala?
Yes. Nimepata jibu zuri. Nitalifanyia kazi.
Hivi leo ni unaweza kuniambia ufuata nini hapa?
Na
Eh?
unataka kujua ukweli? Ukweli ni kwamba nakupenda sana na siwezi kuishi bila wewe. Uzikwe wewe, nizikwe mimi.
Sitaki kusikia chochote kutoka kwako. Sitaki. Yaani nimechoka na mambo yako. Nimechoka. Sitaki.
No, naomba unisikilize, naomba unisikilize.
Please.
Hata ukiziba masikio, ninaamini kwamba litapita hata neno moja katika sikio lako.
Hivi unaweza kuniambia neno gani nikakuelewa? Yaani neno gani ambalo unaweza kuniambia leo nikakuelewa? Eh?
Ongea chochote, mimi nitafuata. Alafu tambua Miranda, mimi sio nabii, sio malaika, sio mtume. Na mimi sijaja hapa kuzungumzia makosa, nimekuja kuzungumzia mapenzi.
Hivi ni mapenzi gani ambayo unazungumzia? Eh? Mapenzi gani? Ah?
Tambua mimi na moyo na ninaumia Miranda, kwa sababu mimi silioni kosa langu liko wapi.
Okay, fine. Huoni kosa. Sasa yani nitaanzaje kukuamini? Nitakuamini vipi kwa hayo ambayo unaongea hapa? Ni vipi nitakuamini?
Miranda, tatizo kubwa umevunja imani na mimi. Natambua imani huleta upendo na furaha. Miranda, umegoma kuniamini. Naendelea kutoniamini ili uje kujijengea jehanamu ya duniani. Shukrani Miranda.
It's okay, it's okay, it's okay, it's okay, it's okay.
Unajua kila siku mimi nakwambia tabia ya mtu ni kama ngozi, ni ngumu sana kuibadilisha. Alafu kitu kingine, hao wanaume wanaolialia hao ambao kila siku sorry, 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 ndio wana mabalaa na ndio wanaoongoza kwa kufanya makosa.
Kuhusiana na mapenzi yake sina shaka juu ya hilo. Kwa hiyo mimi naachana naye, tutaona mwisho wake.
Unajua tatizo lako ni moja tu, wewe bado hujauruhusu moyo wako. Hem, jaribu hata mara moja tu kumwacha hata mara hii, afu uone nini kitatokea.
Mwanaume ana maneno matamu, yaani anajua kumlainisha mtu, anajua kumlegeza mtu.
Miranda, unatakiwa ujue thamani ya machozi yako. Sio kila siku wewe unalia tu kwa ajili ya mtu ambaye hana habari, ana starehe. Afu kingine, Mwanaume anayekupenda hawezi kukuacha wewe unalia, afu yuko zake huko na starehe.
Yaani siwezi kumwacha kabisa, nimejaribu kila njia nimeshindwa, siwezi kuachana naye.
Hebu usinichekeshe mimi. Ni hayo maneno matamu tu au kuna kingine?
Kiukweli sijui hata nianzie wapi. But when he say sorry, basi yani mimi najiona kama malikia. Kuna wakati mwingine natamani nimchokoze, nimuuzi, nimkere, ili mradi tu aniambie samahani.
Mimi naona mimi na wewe tumeshashindwana. Alafu kama kukushauri mimi kuhusu huyo Leoni wako, tumeshafikia mwisho. Wewe unaweza kujishauri mwenyewe.
Ah, dada huyo.
Niambie.
Poa. Yaani hakuna kitu kinafurahisha kama jana. Sijui hata nikupatie zawadi gani.
Nimefanya kitu gani tena Peter?
Ah. Siku jinsi kumwaga kile kibenteni chako.
Haya, umejuaje kama nimemwaga?
Jana nilipokuwa naelekea zangu mishemishe, nilimkuta hapo kwenye kochi, nikajilaza, nikajua kabisa shughuli kushnei. Unajua nini? Dadangu, wewe yule sio type yako. Wewe unatakiwa kuwa na mtu fulani hivi mwenye wasfa. Yaani kama waziri waziri hivi, mbunge mbunge, ama mfanyabiashara fulani hivi mkubwa mwenye mabiashara yake hapa mjini. Eh? Afu unajua kitu kingine ni nini? Dadangu, wewe ni mashallah.
Peter, mimi hapana jamani, mimi jamani sikuwezi. Mimi nipo ndani huko bwana.
Unajua nini? Kaza ili tumuoe kabisa. Yaani ndio tiketi yake. Mimi nilimwambia kwamba lazima nitamwoa. Kiko wapi sasa? Vipi? Huna mamlaka kuja hapa.
Tumemfuata Miranda mpenzi wangu.
Miranda, wewe una mamlaka kuja hapa. Wewe sasa kindege tu, mlala hapo hapo, mnya hapo hapo.
Wewe vipi wewe? Kwani wewe kwako hapa?
Unasemaje?
Unanizuia mimi kuingia humu? Wewe babake, mama yake.
Nitakupasua sasa hivi hapa.
Miranda!
Nitakupasua.
Miranda!
Nitakupasua.
Utaniua mimi jamani.
Nitakupasua.
Miranda!
Nitakupasua.
Miranda!
Sema nitakupasua.
Jamani, vipi kelele hazikusumbui?
Usitakiwi kuja tena hapa huyu. Eh?
Mbaya tu.
Vipi sasa hizo usiongee maneno.
Miranda, mimi nahitaji kuongea na wewe, nahitaji kuongea na wewe Miranda.
Usiondoke tu.
Mbona una mambo ya kitoto hivyo?
Miranda wangu. Yaani nashindwa niongee neno gani zuri liweze kunielewa. Ila ningependa kusema kwamba naomba unisamehe.
Nimekuamini mara nyingi sana Miranda, lakini kila napokuamini huwa unafanikiwa kuvunja imani yangu juu yako.
Miranda, nilishakwambia kwamba Vanessa mimi simjui na wala sijakuwa na mwanamke ambaye anaitwa Vanessa. Na kitu kingine Miranda wangu, yani siwezi kuamini kwamba leo vampire ni kiumbe ambacho hakiongei, ambacho kinasadika katika movie za Hollywood, kinaweza kuja kuharibu mahusiano yangu kati yangu mimi na wewe. Nakupenda Miranda. Nishakwambia Miranda kila siku kwamba moyo wako ni wa kwangu. Yaani moyo wako ukifa na mimi nakufa hapo hapo Miranda. I love you. Na kama nitakuwa nimeteleza Miranda, I'm sorry.
Leon, nilishakuamini mara nyingi sana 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 zaidi ya sana. Lakini kwa hili sikuamini tena.
Okay, fine. Hebu naomba uniambie kwamba nifanye nini ili uweze kunielewa. Sema chochote.
Nenda ukajinyonge, ufe kabisa na upotee hapa duniani usionekane, ili nifanye mimi niishi kwa amani na furaha, niafurahikie maisha yangu.
Ah, okay, fine. Sasa leo ndo nimegundua kwamba ulikuwa unanitafutia sababu ya kuniacha. Lakini sweetheart, hilo sio sababu. Eh? Yaani kila ninachokuambia baby hutaki kunielewa. Kwa nini na wewe hutaki kunisikia?
Unajua mimi sijui unaongea nini.
Kwa leo hujui mimi nini ninaongea, si ndio? Okay, fine. Nakwambia simjui Vanessa, hutaki kunielewa. Sitaki kuwa na mahusiano na Vanessa, hutaki kunisikia. Fanya maamuzi unaojua wewe.
Kwa hiyo unanifokea? Eh?
Hapana Miranda. Naomba unisamehe mpenzi wangu, ni hasira.
Hey! Toka! Toka nenda nyumba yangu. Tena usinifanye nikakuchukia. Naomba utoke.
Isitoke Vanessa. Isitoke. Naomba unisamehe mpenzi wangu.
Toka! Toka!
Sawa.
Mimi kitu mingine hii.
Baby, najua sina tena nafasi kwako. Ndio umeshindwa kunisamehe kwa mara nyingine. Naomba unisamehe sana. Sawa. Ila sikatai kwamba mimi ni mwenye makosa. Ila jua kwamba penzi langu haliko mchana tu, ila hata usiku lipo. Mapenzi yangu kwako hayana mchana wala jioni, ila mapenzi yangu kwako ni vile vile. Baby, kama kuna neno lingine zuri zaidi ya la samahani, naomba nifundishe niweze kukueleza. Yaani tamani vile leo ingepo siku tulivyokutana. Sweetheart, siwezi kuirudisha jana wala zaidi ya jana. Ila naweza kuirudisha kesho ikawa kama jana. Naomba unielewe. Nakupenda. Kila neno linalotoka moyoni mwangu sidhani kama ni kelele. Miranda, naweza nikamaliza maneno yote, ila naweza nikaongea neno moja tu ukalikumbuka. Nakupenda sana Miranda. Najua unanisikia Miranda, ila unanifanyia jeuri kwa sababu umekusudia. Ila sijisikii vibaya kwa sababu maneno yangu najua kabisa hayaendi bure, kwa sababu maneno ninayomwambia ninayempenda. Miranda, anayosamehe sio mshamba, ila mwalimu mwenye hekima. Naomba unisamehe Miranda. Miranda wangu, unakumbuka kipindi chetu tulikuwa tunapendana? Sitaki kuyakumbuka maisha yale kwa sababu yamekuwa machungu sana. Miranda wangu, hata kama utakataa kunisamehe, ila jua kabisa kwamba sitokusahau tena katika maisha yangu. Miranda, siongea maneno kwa sababu nipo gizani. Hata ukipambazuka nitaendelea kuongea Miranda. Kuumia kwako kiukweli kabisa Miranda wangu ni zaidi jinsi ninavyoumia mimi. Miranda, kilio changu ni kukukosa wewe Miranda, hakuna kingine zaidi. Miranda, Miranda,
Yeah, oh, oh. Ukishaelewa kukosea, binadamu tumeumbiwa, utaishi kwa amani na baraka. Oh, baraka. Hata damu alikosea, mimi si wa kwanza kukosea, sababu moyo umeumbwa kwa pupa, tamaa na mshawasha. Nisamee, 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 please nisamee, binadamu nakosea. Nisamee, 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 oh baby nisamee, ni binadamu nakosea.
Miranda, Miranda, Miranda.
Please nisamee, friends nisamee, ni binadamu nakosea. Oh, oh, oh.
No.
Yani ni shari, dunia daraja, furaha pamoja, oh samahani.
Naomba unisamehe Melanda.
Oh, samahani, nimekukosea, samahani.
I'm sorry.
Oh, samahani, nimekukosea, samahani.
I'm sorry Melanda.
Iwe friend, iwe family, nimekukosea, samahani. Yani ni shari, dunia furaha, tuwe pamoja, oh, samahani.
I love you. Naomba unisamehe mamangu. Nimekuzoea.
Nimekukosea, samahani.
Una shida gani?
Nimeona jinsi unavyoendelea kumdanganya dada yangu na mbinu unazotumia, natamani kuzijua na nakupa saluti kwenye hilo, ila itakukosti.
Oh baby.
Oh, tuondoke. Kaka za asubuhi.
Umependeza.
Salama, mambo fresh.
Poa. Poa. Alafu kaka, kuna kitu nikirudi nataka tuongee.
Now poa.
Okay.
Take care.
Okay. Kapita.
Now
Kama tulivyoongea asubuhi nikakwambia kwamba nikitoka kazini nataka tuongee. Kitu ambacho nilikuwa nataka kukwambia ni kwamba leo nataka kunivisha pete ya uchumba. Sasa nikaona nikwambie kama kakaangu, na unajua mimi sina msaada mwingine na kutegemea wewe kakaangu, na kutakuwa na wageni mbalimbali. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji ushirikiano wako kakaangu, na shughuli yenyewe itafanyika hapo Mwananchi Hoteli pale tunapataga dina. Kwa hiyo please kakaangu, naomba tushirikiane katika hili.
kumbuka, wewe ni dada yangu wa pekee. Tumezaliwa hawa wawili tu kwenye familia yetu. Isitoshe, wewe ni mtu mwenye weledi wa kutosha. Hivi unahisi Leon ni mtu wa kukuoa kweli? Ni mtu wa kufanya maisha na wewe? Ni mtu ambaye unaweza kwenda naye kifuture? Umejitathmini kweli dadangu?
Lakini kaka, sawa, mimi sijakataa unachokisema, ila mimi nafuata moyo wangu unachotaka. Moyo wangu unampenda Leon, hata kama kuna wanaume wengine sawa, lakini mimi sijawapenda.
It's okay. Ila hayo ni maamuzi yako. Angalia usije ukaja ukajilaumu.
Vipi, mbona ungo wangu hivi?
Naomba nikuulize swali.
Okay fine, niulize.
Hapo zamani nilisikia wanawake ndio wanaohangaikia wanaume kwa waganga, lakini hivi sasa imekuwa vice versa. Mapenzi ulikuwa nayo wewe kwa dada yangu, hata mimi ninayo, lakini ni tofauti na wewe.
Hivi una matatizo gani? Eh? Mbona unakuwa kama mwanamke? Eh? Au unamtaka dada yako? Eh?
Hilo ni kosa la kwanza kwangu na kwa Mungu pia, lakini mimi nimeshakusamehe. Ila ninachokuomba, pende sana dada yangu,
Na wasiwasi na wewe. Haki ya Mungu tena wasiwasi na wewe. Eh. Nahisi kama uko gorofani, akili yako haiko sawa.
nakusisitizia, pende sana dada yangu.
Sawa.
Kuharibu? We tena sitaki kabisa unishirikishe kwenye hayo mambo. Unitoe kabisa. He.
Basi kama hautohitaji kufuata kile ninachokitaka mimi, nitakufanya kitu mbaya kwenye maisha yako.
Dia, naomba ukanisaidie kuniitia Leo, nataka kuongea naye. Nimemwona maeneo ya kule, sawa? Leo. Yeah, Leo. Nataka kuongea naye, sawa? Sawa. Yuko maeneo yale ya pale.
Lakini yani nyie tulieni. Tulieni kama maji kwenye mtungi. Tulie?
Tunakuaminia.
Tulieni.
Tunakuaminia. Tunakuaminia ndugu yangu.
Jionee sasa kwa macho yako ya nyama. Nilikuwa nakwambia yule sio yule kibenteni, sio.
Niambie.
Unajua nini? I think we should meet tomorrow. Like siko comfortable here.
No.
Yes.
Nakupenda sana lakini
Please, kesho bwana. Sawa.
kesho. Okay, fine. Naomba japo kabusu kidogo. I love you.
Whoa, oh, whoa, oh, yeah, oh, oh. Ukishaelewa kukosea, binadamu tumeumbiwa, utaishi kwa amani na baraka. Oh, baraka. Hata damu alikosea, mimi si wa kwanza kukosea, sababu moyo umeumbwa kwa pupa, tamaa na mshawasha. Nisamee, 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 please nisamee, binadamu nakosea. Nisamee, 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 oh baby nisamee, mi binadamu nakosea. Please nisamee, friends nisamee, mi binadamu nakosea.